Karibuni tena wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, bega kwa bega, tano kwa tano. Shukurani kwa wandugu wote ambao walituita na asante kwa wandugu ambao wanazidi kusaidia wazalendo na wale ambao walituandikia bega kwa bega, tano kwa tano. Tunakuja kuwajulisha kwamba Rais Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine ataingiza Kongo katika hali ya shida na labda Kongo inaweza gawanika. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi wazalendo tunajitoa ili tupate kupigana nchi yetu isiende katika mikono ya hawa Wanyarwanda. Lakini kwa kuona washauri wa Rais Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine ambao hawataki kusikia jina la wazalendo, hawataki wazalendo wapigane, alafu wamefanya nini? Wanamshawishi Rais Félix Tshisekedi, naye amekubali ya kwamba baada ya kuzungumza na Kagame kuhusu M23, sababu Kagame alienda wakilisha M23 mahali walipokwenda huko Qatar. Alafu Kagame akasema kwamba maneno ya Corneille Nangaa yeye hajui, na Corneille Nangaa yuko pamoja na rais mstaafu Joseph Kabila. Alipoelezwa ya kwamba baada ya kuzungumza na mimi Kagame, ndipo sasa fanya yoyote uzungumze na rais mstaafu Joseph Kabila. Ndipo rais akatuma watu kukutana na Yoweri Museveni, rais wa Uganda, ili wapate kuandaa kikao ambacho wataita Corneille Nangaa pamoja na Joseph Kabila ili wapate kuona nini watafanya. Na Joseph Kabila yeye ameteua Koko Nyangi ambao mumemwona hapo kwenye picha akivalia kofia nyeupe, na Rais Tshisekedi wanatafuta mcheza kama vile mtoto kidogo. Corneille Nangaa naye hataenda, atatuma vile vile mtu, yaani rais ataongea na wale ambao wanawakilisha wale watu, na hiyo ni kuonesha madharau. Pahali Rais Félix Tshisekedi ajitoe kimabavu na kukamata azimio ya kusema kama tutapigana tupigane, aanzie na sisi wazalendo, sababu tuko zaidi ya 10,000 na zaidi, sababu waliofunzwa ni 14,000 ambao wako tayari wakishika silaha na wale waliokutana make, tukiwa idadi yetu sasa inaweza pigana vita na kushika Bukavu. Kinshasa hapo sasa ni hatari. Huyo anaitwa conseiller mshauri special wa chef de l'etat ambaye iko anazidi kupokea watu wafanya siasa ambao Corneille Nangaa alipokuwa akichukua Goma walinyamaza, walianza ogopa. Alipochukua Bukavu wafanya siasa walianza ogopa wakiwa kimya, maana walizania kwamba Corneille Nangaa atakuja kabisa na uharaka ili apate kushika na kuchukua madaraka, na wao walisema hapana, maana niliwaelezea kwamba wafanya siasa wa nchi yetu ni wambaraga, yani wanaangalia, hawana msimamo, hawana ideoloji, hawana lengo, wao ni madaraka tu. Na kwa sasa Rais Félix Tshisekedi anaandaa kufanya gouvernement ambao itachukua watu wote, na tuko tunaenda tunashakia ya kwamba katika government hii watu wa Corneille Nangaa wanaweza kuwa na M23. Sasa tunajiuliza sisi wazalendo tutakuwa wapi kwa gouvernement hii? Sababu kwa orodha ambao wameandika hawakutia hawa wazalendo, na wazalendo si Justin Bitakwira, yani wazalendo ni wale wanaoshika silaha. Justin Bitakwira ni mbunge wa taifa. Yani kwa sisi kukubali ya kwamba rais amekubali kuzungumza na wazalendo ni kukamata viongozi wa wazalendo waliochukua silaha, yani wanakuwa na watu ambao watawakilisha ili wapate hakikisho kabisa kusema kwamba Rais Félix Tshisekedi yuko pamoja nasi. Kama nilivyosema awali ya kwamba wazalendo hawapigane tena juu ya Rais Felix, hapana. Wanapigana sababu nchi yetu isipokonywe, isichukuliwe, tusitawaliwe na Watusi. Maana Watusi wanazoa kujipiga kifua kusema kwamba wao waliumbwa sababu watawale. Watawale wapi? Watawale kwao kwa Watusi, siyo Kongo. Kongo si ya Watusi.
Kongo inachanga mchango ya makabila wengi, na hatuwezi kuitika kabila 450, ni kusema 450 tutawaliwe na Watusi. Ni kusema afadhali dunia isiwe tena dunia. Na ndiposa tunaweleza kwamba washauri wabaya, maana Rais Félix Tshisekedi kuna washauri Watusi kama gisi Kamera alivyosema karibu 7, ambao wanamshawishi rais siku kwa siku, saa kwa saa, ili asikonsidere, asihesabu, asisoutenir wazalendo. Maana anajua wakisoutenir wazalendo watafaire échouer, wataharibu mipango ambao wanakusudia kuwafanya. Basi kwa nini rais aache wakongomani aende tia Watusi tu ndio wanakuwa kama vile washauri wake? Hapo ni tatizo, na ndio maana tunasema Rais Félix Tshisekedi naye ana contribue, anachangia hivi vita, sababu hana msimamo kabisa, anageuka geuka kama vile kameleo, na hiyo italeta kasheshe na shida katika Kongo yetu. Wa ndugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, ni huzuni sana, maana giza iko naingia kwa Kongo siku kwa siku. Kupitia nani? Kupitia Rais Félix Tshisekedi. Wacha tuseme ukweli, sababu ukweli inatunza, uongo haitunze. Na tunaposema ni sherti tueleze ukweli, maana ni hapa panakuwa ukweli. Hii ni television, ni radio ya wazalendo. Leo tuko tunajiuliza sasa sisi wazalendo, Rais Félix Tshisekedi anaanza vikao huko Kinshasa, anakusudia nini juu ya wazalendo? Bo, kwa hiyo sisi tukamate kwanza Bukavu, tuone kama vile vile atanegosie na sisi. Tungependa maoni yako na wewe upate kutusukumia hayo kwa haraka. Yaani sasa tunasema hivi, tuondoe adui Bukavu, lakini pasikue hata serikali moja ambao itatawala Bukavu, na sisi tuchukue jinsi M23 na Corneille Nangaa wanachukua Goma, na sisi tuchukue Bukavu, kisha Rais Félix Tshisekedi anegosie na sisi, na sisi tujimpose kwake. Tupatie mawazo yako kwa haraka, tuandikie comment ita na itakuwa vizuri sana. Ya pili, tuko tunalia kila siku, tulieleza kwamba Wanyarwanda waliandaa hivi vita miaka, wakichanga pesa fasi zote kila mwezi ili waandae vita. Sisi hatukuandaa vita, na ndio maana tukija kuwalilia kwenu ya kwamba mutusaidie, mutupatie msaada kulisha wazalendo ni wengi, na hii gouvernement ya Felix haitusapoti, haitusaidie. Wacha tueleze wazi, tuliwaonesha chakula ya waskari, lakini sisi hatupoke yake. Musipotusaidia tunaweza shindwa hiyo vita, lakini mkitusaidia hata kidogo ulio nayo itatusaidia sisi kufanya vita na kuchukua Bukavu, tunegosie na yeye sasa, na sisi tumwapatie cahier de charge yetu, tujimpose. Akikataa tunajua yale ambao tutayafanya, sababu siasa ya Félix Tshisekedi iko naingiza Kongo katika shida tena giza. Kwa hiyo maoni yako yatakuwa mazuri sana tena sana, na unaweza kutuandikia, unaweza vile vile kutuita, unatuletea mawazo yako, sababu tunaona iko naenda kukutanana na delegation ya Corneille Nangaa pamoja na Joseph Kabila. Watazungumza nini? Si kama kugawa madaraka. Unaona watu wa UDPS wanafezehesha kabisa, na tulisemaka kwamba UDPS itakuwa chama hii ya UDPS itazarauliwa na itakufa gisi MPR ilikufa sababu ya uongozi usiokuwa mzuri. Basi twangoja maoni yako ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote ulipo, na vile vile twangoja msaada wako. Unaweza kutuita kwa hiyo namba, alafu tutakuelekeza namna gani unaweza tuma msaada wako, na vile vile usikose kucomment katika YouTube yetu, vile vile kutuita, na bila kusahau tumia mwingine ujumbe huu kusema kwamba na sisi tunatafuta kujikata ili anegosie na sisi. Akikataa basi tunajua yale ambayo tutayafanya, na akikubali wamuondoe Huyo Kagame katika udongo wetu wa Kongo. Tunashukuru sana. Tumia mwingine ujumbe huu, itakuwa vizuri sana, na kama haujajiabone, jiabone na ulike vipindi vyetu. Tunashukuru sana kwa wandugu ambao walituma msaada ulifika, na wazalendo wanazidi kushukuru siku kwa siku, saa kwa saa. Na ukitaka kupata picha ya gisi wazalendo wako wanapokea, tutakutumia binafsi mwini box yako, hatutaki tena kupublier. Na wazalendo waache kuleta kuonesha masura banakata kichwa ya watu, kuonesha hizo, hiyo nayo inaweza kutuletea kasheshe kwa siku zijao. Hapa tunasema tuko juu ya Kamanyola, tutapiga Kamanyola. Tulikuwa tukinyamaza hivi, wale wadada watusi wawili ambao walionekana wanasema Kamanyola tombe ilienda sasa amusha, sababu ile eneo ilikuwa zone neutre. Sasa tumeamuka na tutapiga Kamanyola kwa siku kidogo, mutastuka na tutaichukua. Asante sana wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku. Chao.